Sasa vijana wameendelea kukumbatia vipaji ili kujikimu kimaisha.
Kwenye makala ya Kazi ni Kazi juma hili, Fredrick Mwoki anamwangazia Arnold Otieno ambaye ni kijana aliyetumia ujuzi wake wa uchoraji kukidhi mahitaji yake ya kila siku.
Hujambo, natumai ubuheri wa afya na karibu katika makala ya juma hili. Idadi ya watu ambao wanaendelea kutumia vipaji vyao kujiendeleza na kujikuza kimaisha inaendelea kuongezeka kila uchao. Na kwenye makala ya juma hili nimepata nafasi ya kutagusana na kijana wa makamo ambaye amekubuhu sana katika tasnia ya uchoraji katika maeneo ya Ole Kasasi, kaunti ya Kajiado. Njoo nami.
Naitwa Arnold Otieno. Stage name yangu ni Dexty pale mtandaoni, social media. Kuchora nilianza kitambo pale hivyo nikiwa primary school. Ndio manze wase walianza kuni hype, unachora fiti, but then it wasn't so much, like haikuwa as much as now, like my talent wasn't, haikuwa kwa hii level yenye iko saizi. Realize manze niko na hii skill, nilirealize niko na hii skill ile time yenye manze unachora kitu kidogo. Zilikuwa tu macartoons ndogo ndogo pale, unachukua pepa, unapata ume sketch sketch vitu kidogo, wase wanabambika, but then haikuwa hype ingine strong, but personally nilibelieve that naweza it take to a whole other level. I was doing pencil then, nilikuwa nachoranga tu na pencil kwa professional, nikaamua kwa even more advanced na kuchora in pen. I already have the talent. It's not so hard. I want to major in 2D animation because it has more of drawing. Na hiyo ndio nimespecialize nayo. Kwangu nilikuwa naifanya kwanza ka recreation. Nilikuwa naifanya ka recreation, nilikuwa nachukua tu book pale hivyo. In high school especially ndio nilienjoy. I can say high school ndio nimeenjoy kuchora chora bro. Hii ni do. Hii ni mamilioni umebeba kwa mkono. I'm like, hey, iko wapi hizo milioni? Then they like, draw people, you're gonna get money, si ndio? So nikaanza kuchora wasee. One can use it to, besides it giving me money. Juu recently I just finished a commissioned work. Ili niletea kidogo kidogo pale hivyo. So besides for commission, I also do it for recreation. Saa zingine kaa nimeboeka nachora tu. So hizi vitu, hizi madrawings ziko hapa ni zenye, for example, observatory. Zile zenye unaona kitu yote hapo hivi, huu msee hadi wewe mwenyewe umekaa tu hapo na hiyo position yenye umekaa, then I nakaa tu chini ni kuchora. Changamoto mostly for me right now, since I'm still starting, especially for in the professional level, inakwanga tu saa zingine kupata ka saizi setup yenye niko nayo haiko professional. Kuna those canvases zenye ziko raised, msee anaweza chora kama amesimama, hiyo bado sina. And I'm working towards it. Hiyo lazima nipate, nimekuwa nikisave lakini nitapata. So nini, that setup yenye inasaidia mgongo juu I feel saa zingine mgongo una strain manze. I draw on the floor and then I stand, do some exercise, natengeneza back kidogo tena narudi, magoti pia zina strain hiyo time yote. Social media, you can find me on Instagram, palivo najiita Dexty 25 for real. Dexty, the spelling of Dexty ni D E X T E E, alafu 254 the number.
Kauli ambayo nitakuacha nayo katika makala ya juma hili ni kwamba tumia kipaji chochote ambacho unacho kujikuza na kujiendeleza kimaisha, maanake ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa fulusi.